Konde Gang Harmonize.
Mimi ni WCB team. Mimi nakwambia ukweli ndugu yangu. Alafu nikwambie kitu kimoja kizuri. Diamond anakupenda sana.
We, sipendi na watu kama wale.
Ah, mimi nakwambia anakukubali sana.
Sikia, asingenunua tiketi akalipia aende Ufaransa.
Sasa mimi nikwambie Ustaz Juma na Musoma, wewe si tajiri, lakini Diamond anakupenda wewe kwa Mimi sio nakwambia
Ah, sipendwi bwana. Sikia. Hivyo unajua sasa hivi Dynamo anazidiwa pesa na Harmonize.
haiwezekani, kwa sababu leo nimetoka kuvuta hela kule. Nataka nikwambie, nataka nikupe pesa wewe utoke kule
Kwani kuulize wewe unakuwa na kigugumizi au?
na kigumizi mimi ninacho.
Toka lini? Au uoga, uoga.
Subiri nikwambie,
Maana ukiongelea mambo ya Harmonize
Diamond kanifurahisha sana.
akakufanya wewe usinitishe hela.
Ngoja nitoe. Mimi nataka uhame, mimi nataka uhame kule.
Mimi mwenyewe na hela bwana wewe, na hela, na hela hizo hapa.
Mimi nataka uhame huko. Mimi nataka uhame.
Na hela.
Ustaz nataka uhame.
Na hela, na hela, usitishie hela, usitishie hela.
Ustaz Juma nataka uhame. Mimi nimepewa hela Diamond ije nikupe.
Hela ninayo, hela ninayo bwana.
Mimi nataka nikupe.
Hizo hapa. Haya, aonyeshe mwenye hela nani?
Sawa.
Usitishie hela bwana.
Mimi nimepewa na Diamond hii hela.
Nani mwenye hela? Nani mwenye hela jamani? Nani mwenye hela hapa?
Ustaz Juma.
Nani mwenye hela?
Mimi nimepewa hela hii na Diamond ije nikupe.
Onyesha hela, hela hizo hapa. Aonyeshe hela hapa hizo.
Si hizi hapa, si hela hizi hapa. Eh bana.
Jamani, nani mwenye nyingi? Nani mwenye nyingi?
Eh bana, Wasafi noma.
Nani mwenye nyingi? Nani mwenye nyingi?
Hebu sogea hapo Ustaz Juma. Nataka nikumwagie pesa.
Harmonize!
Ustaz Juma.
Harmonize!
Shika.
Hapo wewe.
Mimi nakupa hela Ustazi.
Wewe huwezi kunipa hela. Wewe nitakupa hela eti baba.
Shika hela. Ustaz Juma.
Usitie wazimu nikakumwagia.
Ustaz Juma.
Usitie wazimu Harmonize.
Ustaz Juma.
Nani wewe?
Mbona hela yangu hamjanipa mpaka leo?
Nani?
Hamjanipa hela yangu.
Usitie wazimu nikakumwagia.
Nilipeni hela yangu.
Usitie wazimu nikakukabidhi hizi.
Ustaz Juma hawezi kulipa hizo hela. Nyinyi kule mna njaa, mngelipa mimi hela zangu nazowadai.
Mama.
Mna njaa. Mimi ndo nakwambia.
Piga goti. Piga goti msalimie.
Shika PNC.
Piga goti. Mimi nachompendea Harmonize alipoondoka fotokopini, mimi nawaita wa photocopy kwa sababu wanakopi sana nyimbo za watu. Alipoondoka fotokopini alisema kama mbwai na iwe mbwai. Hakutaka maneno wala kuomba pole. Alienda kupambana vita kuupambania mziki wa Bongo Flava na mpaka akatoboa, na ndio maana wasanii wengine wakaiga, kumbe unaweza katoboa bila kwenda kule. Na ndio maana kama unakumbuka kipindi fulani Dynamo alisema Mario alikuja kuomba ni msaini, lakini baadaye Mario akabadilisha gia angani baada ya kumuona kumbe inawezekana hivi kama Harmonize, kwa ndio wasanii wakajiaminisha.
Inawezekana.
Umeona? Kwa hiyo mimi bwana nasema kwamba msanii ategemea kipaji chake na uwezo wake.
Tulikuwa tunaona msanii mkubwa kama PNC alikuwa kipaji kikubwa sana, lakini tukienda.
Hao sio wa kuwaongelea hapa, hapa tunamuongelea Harmonize. Huyo ndio pekee ndio tunamuongelea hapa.
Sawa, mimi naitwa Mr. Marvin kutoka Bongo 24. Kubwa hapo Ustaz Juma unasafiri sana. Labda kwa experience yako ukiwa uko Kenya au katika nchi tofauti, msanii ambao unamzungumzia hapo hapa na ana ukubwa wa kiasi gani ukilinganisha kwa
Sio, umeniuliza swali zuri sana bwana. Yaani kule kama Kenya, Uganda, East Africa, nchi tofauti na Tanzania, Harmonize ni msanii mkubwa sana. Nafikiri hata mmeniona nikizungumza na waandishi wa habari kutoka Kenya. Maswali wanaoniuliza ni kuhusu Harmonize. Dynamo ashamsahau. Kwa Harmonize ni msanii mkubwa anaheshimika sana Kenya na Uganda na kwingineko. Kwa Harmonize ni msanii ambaye akiingia mahali, we acha bwana. Dynamo ashasahaulika. Mimi sije kusikia mwandishi wa habari akaniuliza swali la kuhusu Dynamo vipi anaendeleaje na muziki wake. Ni Harmonize peke yake.
Mr. Pimbi pia ulikuwa juzi ulikuwa mkoani kama sikosei, kuna bango, kuna bajaji moja ilikuwa inatembea ukawa inaizungumzia picha ya Harmonize pia, utuelezee naye huko ana kijiji gani?
Yes. Mimi nilikuwa Songea, nitoka Songea nikaja Iringa, Iringa nikaja Morogoro. Kiukweli ndio maana tunasema Harmonize ndio mfalme wa Bongo Flava kwa sasa. Harmonize ameiteka Tanzania, Harmonize ameiteka Afrika Mashariki, lakini pia hata international. Kwa sasa Harmonize ndio msanii mkubwa. Hakuna msanii mkubwa zaidi ya Harmonize. Asikudanganye mtu. Hakuna msanii mkubwa kwa sasa zaidi ya Harmonize. Na ndio maana ukitaka uthibitisho, angalia upande wa pili. Wakati Harmonize anajitafuta walikuwa hawana muda wa kumjibiza. Huyo huyo Asaki wa Tandale alikuwa anasema nitampa kiki nikimuongelea. Siwezi kumuongelea Makonde, nitampa kiki. Huyo huyo.
Lakini jiulize, kwa nini huyo huyo Asaki wa Tandale ambaye alikuwa anaogopa kumjibu Konde Boy kwamba atampa kiki, sasa hivi yeye mwenyewe Asaki wa Tandale kamweka mdomoni Konde Boy?
Anatafuta kiki kwake.
Na sio tu huyo huyo Asaki, nani Asaki wa Tandale, hata machawa wake wote wamemweka Harmonize mdomoni. Kifupi, Harmonize sasa hivi amekuwa ni content. Na mkitaka kujua kama mziki wa Tanzania bila Harmonize unazubaa, mkitaka kujua mziki wa Harmonize bila mziki wa Tanzania bila Harmonize unazubaa, chukueni Harmonize mpelekeni likizo sehemu mkamfungie tu,
Kabisa. Akae mwaka mzima huko.
akae mwaka mzima asifanye. Hebu angalia huu mwezi, hii wiki ngapi Harmonize hajafanya chochote? Kuna nini kinachoendelea? Content ni Harmonize.
Ni Harmonize.
Mziki wa Bongo Flava ni Harmonize. Harmonize ndo anaweza akaamka akasema sasa tunaenda mchaka mchaka waandishi, na mchaka mchaka ukaenda. Jamani, tunachangamsha Insta, tunachangamsha TikTok, tunachangamsha Facebook, ni Konde Boy. Hawa ndugu zetu walikuwa na muda wao umeshaisha. Kila mfalme ana zama zake. Zimeshaisha zama za ndugu zenu, zimeshaisha. Walitamba nyakati zao zimekwisha.
Sawa.
This is time for Konde Boy. This is time for Harmonize.
Abikubanga, wewe ni unaishi mazingira ya watu wenye wanapenda burudani cha Tabata pale, wanasema baa zipo nyingi mno. Pengine wewe uthibitishe ambapo mmevizungumza hapo. Je, Harmonize muziki yake inalia huko?
Ndugu yangu. Sasa kama unaenda club alafu haipigwi nyimbo ya Harmonize, nani atakuja tena mara ya pili? Hakuna mtu ambaye atakuja kiukweli. Mimi ni kweli nazurura, naenda zangu Masmall huko, si Makitambaa, mawapi mawapi. Kote kama anavyosema ndugu yangu Pimbi, content ni Harmonize. Lazima utasikia Disconnect, lazima utaisikia Single Again, lazima utaisikia Zarau. Yaani mangoma yote ya Konde Gang ni lazima utasikia kiukweli kabisa. Sio naongea kwa sababu nampamba, hapana. Ni wakati wake sasa hivi.
Okay, mimi swali langu lingine ni kwamba mmesema kila mfalme ana zama zake.
Yes.
Sasa hivi tunaona kuna mkanganyiko kati ya Crown Media lakini na Wasafi, kwamba kuna watangazaji wanakuwa wanatoka media fulani kwa media fulani. Wewe hii unaionaje? Kwa sababu kwenye exclusive moja ulisema kwamba Harmonize pia naye ana mpango wa kufungua redio na atachukua baadhi ya watangazaji wakubwa kama Diamond alivyokuwa anafanya.
Yes.
Hebu tufafanulie hili.
Kwanza naomba hilo swali nilijibu mimi. Harmonize kwanza ndo msanii wa kwanza kuwa na idea ya kufungua redio. Yeye ndo alianza kununua vyombo vya redio akitaka kwenda kufungua Tandahimba FM, lakini mwisho wa siku wakamovertake baada ya kuona dogo akifanya hivi atakuwa mkubwa, atatuzidi sisi. Kwa hiyo akamovertake jamaa, akaona bora naye afanye process zake za kuonana na Wakulukala ili naye aweze kufungua redio. Kwa hiyo hata ukiangalia redio hiyo channel nyingine ambayo imefunguliwa sasa hivi sijui Saba Media hiyo ni tawi bro. Naamini mimi kwa sababu yule jamaa nasikia na madeni mengi sana pale kwenye media yake.
Ile inakufa ile.
Umeshanielewa. Kwa hiyo muda si mrefu ile redio inakufa.
Wa Nigeria washaingia hapa nchini.
Kwa hiyo ameona bora afungue lile ni
Wanaichukua.
Wanaredio kina nani hao?
tawi.
Eh?
Kina nani hao ni?
Ah, tutaki kuongelea lakini jua tu ile redio inapotea. Wa Nigeria washakuja, wanataka kuinunua ile redio jamaa.
Muda sio mrefu.
Ya wewe subiri tutasikia. Wewe ukiwa unavaa kanzu sana, jua karudi kwa Mungu. Ukiwa unavaa kanzu sana mara anajiita sijui shehe, mara ustazi, mara sijui maalimu, mara imamu, jua karudi kwa Mungu. Mziki basi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.